Leo ametufungua. Leo pepo wametupwa baharini. Leo pepo wamekufa. Leo pepo wamefariki. Tunatangaza Injili. Mtu wa Mungu, ninataka nikueleze, unapojiona ya kwamba kila kukicha unakabiliwa na tatizo, kila kukicha unakabiliwa na changamoto, ninakuomba jifikirie katika mambo haya mawili, kwa sababu zipo sababu mbili ambazo mtu anaweza kuwa attacked na nguvu za giza. Moja, kwa sababu ya mabaya unayoyatenda, unaweza kuwa mlango wa kufungua shetani aweze kukusumbua. Mbili, kwa sababu umelibeba kusudi la Mungu, inaweza kawa sababu ya shetani kukuataki ili usiweze kujitambua. Ndio maana somo hili linakujia ili uweze kujitambua. Unapoona tabu nyingi zinakujia, ujue ya kwamba shetani anakutafuta wewe usijijue. Pia kuna suala lingine muhimu sana ambalo ninataka ulijue leo. Lakini kwa nini shetani apambane sana na mtu mwenye kuwa na kusudi la Mungu? Ngoja nikwambie. Mtu mmoja anapookoka, kumaanisha wokovu, kuna asilimia nyingi za kuweza kuwaokoa watu wengine. Mtu mmoja anapookoka kwa kusudi la Mungu, anapomaanisha wokovu kweli kweli, ipo asilimia nyingi za kuweza kuwafungua ama kuwasaidia watu wengine waondokane na mabaya na maasi wanaoyatenda. Ndio maana unaona pepo wengi wanamvaa huyu mtu aliyekuwa amepagawa na pepo, kwa sababu walijua mtu huyu tukimwachia tu watu wengine wataokolewa kwa ajili yake. Mtu huyu tukimwachia tu atakwenda kutangaza Injili, ngoja tumfunge. Bwana asifiwe sana. Akafungwa mikono, akafungwa miguu, lakini Yesu wetu wa huruma alivyokuja akamwokoa, akamfungua na minyororo. Wale wote pepo wote wakasarenda wakafa. Nataka nikuoneshe kitu ambacho shetani anachokifanya katika dunia yetu. Nataka nikuoneshe jambo ambalo shetani analolifanya kwenye dunia yetu anapotaka kuziharibu kazi za Mungu zilio ndani ya wana wa Mungu. Uangalie kusudi gani analolifanya. Nimeshakwambia shetani adini na kila mtu. Shetani avamii mtu ni mtu tu, hapana. Anavamia watu wakubwa, anavamia watu wenye kuwa na malengo. Ndio maana nimekwambia uwe makini sana. Uwe makini sana unapokuwa mtu wa kuingia kwenye changamoto na matatizo kila wakati. Nikasome kitabu cha Mathayo 12 mstari wake wa 29. Biblia inasema ya kwamba ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoingia nyumba yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba awezaje mtu kuja kuiba katika nyumba ya mtu bila kwanza kumfunga yule mwenye kuwa na nguvu? Kitu kimoja ambacho nilichokiona sasa kutokana na kufungwa kwa mtu huyu na pepo wachafu, ilikuwa ni kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye kulibeba kusudi la Mungu katika ukoo wake, ukoo wa kina mzee Gabi. Huyu mtu aliyekuwa na mapepo ndiye Mungu aliyekuwa anamkusudia kuwa mwinjilisti wa ile ukoo wao. Sasa shetani akaona kwamba kupitia mtu huyu watu wote wa familia ya kina Gabi wanaweza wakasaidiwa, ngoja nimfunge. Bwana asifiwe sana. Ndio maana watu wenye kuwa na malengo ya Mungu, watu wenye kuwa na kusudi la Mungu, watu wenye kuwa na huduma za Mungu, unawatizama ndio wengi ambao waga wanasumbuliwa. Ndio maana ni ngumu sana kuona mtu ameokoka tu ghafla hivi. Ni lazima awe amepitia changamoto moja, mbili, tatu, akaja Yesu akamwokoa. Na ndio watumishi wengi ambao tumejaa.
Kitu ambacho nataka niseme ni kwamba kwa kutaka kweli uhakikishe na kuamini ya kwamba walio wengi ambao wanasumbuliwagwa na nguvu za giza wanakuwaga ni watumishi wa Mungu. Angalia watumishi wengi, waulizie historia zao zilizopita, utakuta ni watu ambao walipitia maisha mabaya, maisha machafu, maisha yenye dhambi, lakini baada ya Yesu kushuka chomboni akawaondoa wale pepo waliokuwa wanaweka makao ndani ya watu. Baada ya wale pepo kutoka, watumishi wa Mungu tukaanza kutangaza Injili. Mtu wa Mungu, nimekwambia shetani analenga sana mtu mwenye kuwa na nguvu. Leo Afrika na Tanzania kwa jumla tunalia kwa ajili ya Magufuli. Watu wengine tunafikiria kwamba swala limetokea la kawaida tu, lakini ngoja nikwambie, hakuna kitu anachokifanya shetani kama kumlenga mtu aliye na nguvu. Unaweza kuniambia kwamba shetani ni nani? Maana fika mahali uone kwamba wakati Yesu yuko pamoja na wanafunzi wake, anawaambia kwa habari ya kufa kwake. Petro akamwambia kwamba haya hayatakupata, akamwambia rudi nyuma wewe shetani, ukikwazo kwangu. Shetani ni tabia yoyote chafu inayokaa ndani ya mwanadamu, lakini yupo manager ambao yupo kule anashawishi zozote tabia. Bwana amejua sana. Kwa hiyo Magufuli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na nguvu katika viongozi wa Afrika, lakini anachokifanya shetani ni kumfunga yule mwenye kuwa na nguvu ili ahibe vizuri. Nisije nikatoka kwenye mada. Nataka niseme kwamba fika mahali ujitambue kupitia somo hili. Fika mahali ujijue wewe ni nani. Hiyo tabia ya ulevi si ya kwako, huyo ni pepo tu amezama hapo. Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Hiyo tabia ya uasherati sio ya kwako. Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini sababu ya shetani kukufunga hapo ni kwa sababu anajua akikuacha tu, ukiondokana na hiyo tabia chafu utaweza kumtangaza Yesu. Ndio maana anakufungilia hapo hapo. Bwana amejua sana. Kwa hiyo ninataka ujue, utambue ya kwamba Mungu anamlenga mtu aweze kuzifanya kazi zake, lakini pia shetani ni kipingamizi mkubwa sana ambaye anajiingiza kupitia hali fulani kuweza kumzuia mtu asifikie hatima ambayo Mungu anamtaka afike. Ninachotaka kusema ni kwako wewe mtu wa Mungu unanisikiliza mahali hapa. Nimekwambia pepo mchafu ni viumbe wasioonekana, lakini wanatenda kazi katika mwili wa mwanadamu, na hao wana kazi ya kumtesa binadamu. Kuna mtu ambaye unakuta ameteswa hata na magonjwa, amekosa hata nguvu ya kumtumikia Mungu. Kumbe tu ni shetani ndiye aliyesababisha kwamba huyo mtu aweze kukaa pale kwa muda mrefu ili asiweze tu kumtumikia Mungu. Unakuta mtu amefungwa eneo, uchumi wake hauendi. Kumbe ni shetani anamfunga sehemu hiyo ili asiweze kuvuka eneo nyingine akaende kumtumikia Mungu. Unakuta binti mzuri lakini ni kisharati kimoja cha hali ya juu. Hapana, ni shetani anamfunga. Wapo pepo ambao wanamfunga hapo, wanajua huyu binti atakuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini msharati sana. Bwana atusaidie sana. Ninataka ujitambue kupitia somo hili, ujijue kwamba wewe ni nani. Mungu hajakusudia mwanadamu yeyote aweze kuishi na tabia chafu. Mungu hajataka mwanadamu yeyote aweze kuishi na tabia mbovu. Lakini tabia yote chafu inatoka kwa yule mwovu. Tabia yoyote yenye dhambi inatoka kwa yule mwovu. Na anachotaka ni wewe usiweze kumpendeza muumba wako. Ni wewe usiweze kumpendeza Baba. Ndio maana ameweka tabia chafu ndani ya vijana. Bwana asifiwe sana. Moja kati ya watu ambao waliolisimamisha kusudi la Mungu hapo awali walikuwa ni vijana. Watu ambao walisimamisha kusudi la Mungu na kuzitenda kazi za Mungu kwa kasi na kwa nguvu zaidi walikuwa ni vijana. Lakini leo huduma za Mungu zinaachiwa wazee, ni kwa sababu Pepo wachafu wamewashambuliwa vijana vya kutosha na wamewafanya vijana kujiona ya kwamba wao haujafikia wakati wa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninachotaka kusema ni kwamba unapojiona ya kwamba umepitia changamoto, unapitia vikwazo, unapitia tabu, unapitia majaribu, usijione kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Ujijue kwamba una kusudi la Mungu. Mimi ninayesema na wewe hapa, mimi ile kusema kwamba nilipona kukufa ya kweli kweli ni mara hii, mara tatu kama mara nne. Nilipona kufa ya kweli kweli. Wanaonijua wananijua. Ile kufa ya kweli kweli, yani vile vya kweli kweli. Nilipigwa sumu, nikapigwa mlambo, nilitabishwa mara nyingi tu, nilifanya ajali mara kadhaa. Lakini kusudi lote hilo la kutaabishwa kwangu hivyo, kumbe alikuwa ni shetani, alikuwa ananikunja kwa sababu aliutizama huduma ya Mungu ndani yangu, akaamua anieliminate. Lakini Yesu akaniwaia. Leo nalitangaza neno lake. Lakini ningefika mahali na yaona yale majaribu kama utani, naziona zile tatizo kama utani, leo pengine ningekuwa mlevi moja wa hali ya juu. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya kwenda chini ya mchungaji akanifundisha, akanieleza, akanifanya nijielewe kama mimi ni nani. Yule mtu wa pepo hakuweza kujitambua, hakukuwa anajielewa. Ndio maana pepo walimchukua hadi makaburini, wakaenda kule kumtesa, akawa ni mtu wa kujichana chana, damu zinamtoka kila mahali. Lakini wakati Yesu anamjia, wakati Yesu anamponya, akamwambia sasa, nenda ukawaambie. Bwana asifiwe sana. Nenda ukawaambie makuu ya Mungu aliyokutendea na jinsi alivyokuhurumia. Ndio maana watu wengi waga wanashangaa, kwa nini unaongeaga? Kwa nini waga unahubiri tu kwa habari ya dhambi? Ndio maana nakwambia kwamba moja kati ya sababu kubwa ya shida mfululizo kwenye maisha ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Usije ukafika mahali hapo unanishangaa. Ndio maana wakati mwingine huwaga nashangaa, unakuta mtu anatukana kwenye comment. Nashangaa tu, unaona wewe unazungumzia kitu ambacho hujajua chanzo ni nini. Tulitoka mbali, mtu wa Mungu. Mungu alitutoa mbali, na yote ilikuwa ni baada ya kutuonesha kwamba sisi ni akina nani, kwamba sisi tunatakiwa tufanye nini kwenye dunia hii. Baada ya kujitambua, leo tunaifanya kazi yake. Ninakutaka ujitambue, ninataka ujielewe, ninataka uweze kujijua ya kwamba wewe ni nani. Maisha ya kutokujitambua uliyoyaishi yametosha. Maisha ya kutokujua thamani yako uliyoyaishi inatosha. Leo ninakuomba.